But all in all, this institution, we handle two types of cases: care and protection and legal cases. Care and protection and legal cases, both boys and girls, age 7 to 17. In fact, I can authoritatively say that most of us here, we qualify to be in such a place before. Hebu angalia tu sura ya mwenzako. Si hata wewe unaona huyo jamaa alikuwa. Oh, mnaweza acha mmoja akosee. Anyway, when we talk about care and protection cases, these are cases unapata mtoto amepotea. There is no criminal nature in that case. Mtoto ametoka, kama kuna wakati, I think during Uhuru's time, mtoto alitoka Nyeri, yeye anakuja kuona vile rais anawekwa, vile anakuwa sworn in. Amekuja amefika Nairobi, hajafika Nairobi before, akapotea, akapatikana, anapelekwa wapi? A place like this. So akiletwa hiyo ako under care and protection. Another one, mtoto ameletwa from other parts of the country or even outside the country. Amekuja kufanya kazi huku Nairobi, ameajiriwa na somebody na ako underage. So yule ambaye alimleta anakuwa charged na criminal offense, na huyu ameajiriwa, ye kesi yake iko under care and protection kwa sababu bado ni mtoto, so analetwa mahali kama hapa. Or another situation ni early marriage. Yule ambaye ameoa huyo mtoto, mtoto ataletwa hapa under care and protection, lakini yule mwingine atakuwa charged na rape case or defilement. So wanaume, hii kitu tuchunge bwana, si mnajua hii Zip, tuchunge, inaweza kukupeleka mahali mbaya, kwa sababu mtoto yeye ataletwa hapa under care and protection, lakini wewe utapelekwa industrial area na defilement or rape case. So we kesi yako ni mbaya, lakini ya mtoto a bit lighter. Another thing inafanya mtoto akuja hapa, pengine mtoto ameanza tu kuiba polepole, sio mwizi vile, lakini anaiba kwa sababu pengine njaa kwao. Akipatikana analetwa hapa na mambo ya care and protection, ama mtoto hataki kusoma. So such cases, they are under care and protection. But on the other side, the legal cases, these are cases which are in conflict with the law. For example, number one, mambo ya drugs. Mambo ya drugs. Mtoto akipatikana, kwa sababu sasa hii the availability of drugs, it's almost kwa every corner. Mtoto akipatikana anashikwa, koti, remand. So hakuna mtoto anakuja hapa hivyo hivyo ati mzazi ameamua wacha nikushike nikupeleke remand. Hakuna, it is a process, and the process is polisi, koti, remand, or children officer, koti, remand. Kesi ikiendelea mahali mmetoka, wale wamefungwa tayari, but we don't use the word wamefungwa. They are committed to a rehabilitation school. So the process huwa inaanzia hapa. It is here that we see huyu mtoto anaenda wapi. Tunaweza amua hapa ya kwamba arudi nyumbani, aende to a CCI, Charitable Children Institution, or apelekwe rehabilitation school. So that is the process. So bangi inapeleka watu kule. So angalie tu huyo mtu unakaa karibu na yeye. Boy. Ako sawa?
Hiyo hakuna bangi.
Okay. Apart from that, mambo ya defilement, that is a legal case. And huwa nauliza, between ladies and men, who defile each other?
Ladies, ladies.
Oh, ni ladies ndio wanatudefile. That is very serious.
They defile us.
Lakini that is a topic for another day. So mtoto anaweza shikwa aletwe hapa kwa sababu ya nini? Defilement. And then on the other side, Also rape cases. That is a criminal case. Rape, mtu akifanya hivyo analetwa hapa. Another one, we have robbery with violence and stealing. What is the difference between stealing and robbery with violence? Stealing ni yule mtu ambaye anachukua without your knowledge. Amechukua na ameenda, lakini all of a sudden later. Hiyo ni stealing. Lakini robbery with violence ni kama hapa Nairobi, unatembea lakini wazee wanapiga bei ya kiatu usikii, lakini wanaongea wawili, wanasema hii utatoa ngapi? Ati ngiri mbili. Sawa, ngoja kidogo. Wazee wanakuja wanakubeba mbio, unasikia tu una hang kwa hewa na kiatu inaenda na unawaona. Kwa hivyo that is robbery with violence. Wazee wanakuambia hebu kwa mfuko uko na ngapi? Ati hakuna. Juu pesa imeenda. So they are always very effective. Within no minute kila kitu imeenda. That is robbery with what? Violence. So mtu kama watoto kama hao wakipatikana, and it do happen. It do happen. Another one is murder case. Murder case, murder case, murder case. There was a time here, we had almost five ladies at the same time wameua maboyfriends. Watoto wa between wale wako walikuwa form, mwingine alikuwa form 1, wawili form 2 na form 3, wameua boyfriends. So wazee,
Ni maajabu. These ones are easy.
maybe kama unakaa kwa karibu na a lady umuulize nini inawasumbua.
Ni nini ladies?
Anyway, that is a debate for another day. So unapata ya kwamba inafika mahali kama hawa ilikuwa tu issue ya oh, nimekupata na jamaa mwingine, oh, sijui what. So such cases they end up here kama mtoto ako chini ya 17 years. So generally when they are here, what are we doing? Mtoto akiingia hapa, we start exit strategy. So long as aingie tu, tumweke amekuja na order, amekuja na warrant. Kutoka atatoka na order. Anakuja na court warrant, anatoka na court order. So kabla apate court order, tunakaa chini, tunaangalia, we are working to the best interest of the child. So tunaangalia huyu tukimpeleka, tukimrudisha nyumbani ni ngori. Huyu tukimpeleka rehab hatapata usaidizi sana. Huyu, so we have three major exit strategies in this remand. The first one, mtoto alipotea, amepatikana, tumefanya tracing, tumebring everybody that is concerned on board. Mzazi amesema mimi I'm ready to take back my child. So we recommend kotini ya kwamba so and so release so and so back to the parents. Huyo mtoto ame-exit back to the family. Kuna mtoto kwa mfano, we had a case here. Mtoto anangoja asubuhi, asubuhi jirani akitoka tu hivi, yeye anaingia kwa nyumba ya jirani, anapika kaugali na mayai anakula. Kwa sababu gani? Kwao kupata chakula ni ngumu. Mtoto kama huyo hata ukimrudisha nyumbani still ataendelea, kwa sababu one basic need hapati chakula, food. So ukimrudisha back to the same environment, si atarudi ama atatoroka? So such cases, what we do, we take them to CCIs, Charitable Children Institutions, mahali they can get food, shelter, clothing, they continue with their lives. So tunaangalia case by case. And then finally, the last exit strategy ni mahali tunasema ya kwamba huyu amezidi. Juu we have what we call relapse cases. Mahali mtoto unaona ya kwamba alikuja na makosa, kama of late tulikuwa na mtoto mwingine though ametoka. Kesi ya kwanza aliletwa na mambo ya drugs, bangi. Alafu ya pili akaletwa na mambo ya bunduki, amejoin gang, akona wanatumia bunduki kuterrorize people. So such a case unaona ya kwamba akirudi back to the society something might happen. So we recommend either waende to a rehabilitation school or probation hostels.
Probation hostels sasa zina deal na a bit of technical cases kama hizi za kuua nini, such things. So mtoto we can say ya kwamba apelekwe rehab school. For girls we have two all over the country. Rehabilitation school we have Dagoretti, no, Kirigiti in Kiambu and Dagoretti around Kikuyu. For boys we have around seven. One is in Kakamega, Kisumu, Kabete here, Kericho, Likoni, Othaya, Wamumu. Those are the rehab schools we have all over the country. Lakini kesi ikizidi tena, mtoto bado ameshinda mahali umetoka, anasumbua, we can recommend apelekwe mahali sasa inaitwa Borstal Institution. Borstal sasa ni jela haswa, kwa sababu kule everything inafanyika kwa jela, sasa inafanyika kwa Borstal Institution. It's only that the age bado iko chini kidogo. Unless you have a question I can answer.
So for example, wenye wanachomanga shule mnarecommendinga waende wapi?
Mwenye anachoma shule. In fact, wakati kulikuwa na hiyo wave, tulikuwa na wengi hapa, tulikuwa na wengi hapa. So how pia, because it is indiscipline in a way. So when they come here, we see what to do with them. Tunajaribu kuwarekebisha in one way or another.
Okay, let's say that if someone is brought here akiwa na 17 years, si ndio? And some cases take time. And if that person reach 18, do you take him or her to prison ama mnamwacha abaki hapa?
Okay, what is happening here? For example, we had a case last year. Okay, our time frame in this institution, it is supposed to be 2 weeks to 6 months. Kwenu nyumbani mnatandikwa? Kwenu nyumbani?
Ukiwa mdogo bana.
Wacha tuseme ukiwa mdogo.
Sasa itabidi tulimane, ibidi tulimane mangumi.
Na Biblia inasema nini wale wana believe in the Bible? Spare the rod and
Spoil the child.